Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Mimi naitwa Rukia Ramadhani Ali, ambaye ni msanii wa siku nyingi toka mtoto mpaka sasa hivi nishakuwa mtu mzima.
Ndio,
Ehe, na bado naendelea na sanaa hivyo hivyo, japo kuna matatizo tele, lakini naendelea nayo hivyo hivyo kama ndo kazi tena.
unaendelea nayo sanaa kwa sababu ni kitu ambacho ni kazi yako ambayo umeichagua.
Ehe.
Bi Rukia, kidogo ungetupa historia yako fupi ya sanaa tangu ulipoianza mpaka huu mwaka 2024.
Haya, mimi mwaka nimeanza hata nishasahau, lakini nakumbuka toka mwanafunzi wakati tunakuja kufundishwa kuimba na wapigaji siku zile katika sherehe za elimu bure, ndo ikawa ndo mwanzo wa kuimba nikwambie.
Ndio, ndio, ndio.
Ehe, tulikuwa tunafanya mashindano ya kasida, ndivyo hivyo tunasoma maulidi. Zamani ilikuwa sherehe za elimu bure, ndipo hapo nilipoanza. Wakaja skulini kwetu, wakawa wanatupigia pale, tunanyanyuliwa moja moja, haya na wewe jaribu, na wewe jaribu, na wewe jaribu, hivyo hivyo tukajaribu, wakasema ah, huyu ataweza.
Unakumbuka nyimbo ambazo ulikuwa mkiimba wakati huo?
Tulikuwa tunaimbishwa nyimbo tu za watu wazima, tunaimbishwa tu nyimbo yoyote zile, mradi tushasherehesha katika sherehe za elimu bure.
Ndio, kutoka hapo ukaanza kujiunga na kundi gani?
Kutoka hapo kwa kweli sikujiunga, nilichukuliwa tu na kundi la culture,
Ndio, na kundi gani? Ndio,
wakanichukua nikana nani yule mzee Hamis Shendo alikuwa anatupigia pigia marehemu
ndio.
akanichukua pale, wakawa wananifundisha fundisha, nashukuru wamenifundisha, nikanaimba imba naimba imba huku nakwenda skuli, nikirudi jioni hivyo.
Wakati huo una miaka mingapi?
Wakati huo nishajisahaulia lakini mdogo lakini mwanafunzi.
Ushasahau, lakini ulikuwa ndo Rukia Rukia wakati huo.
Basi tena mpaka nikaja nikaolewa, nishamaliza skuli nikaolewa tena, hapo nikastop kwanza, mume wangu akakataa. Tumekakaa mpaka baadaye tena akakubali, lakini alivyokuja kukubali sijarudia tena huku culture, nikaenda Malindi tena, nikanaimba na Malindi Malindi Malindi, nimekaa nayo muda wote.
Ndio. Eh,
Nikaondoka Malindi nikaenda Bwawani, kulifunguliwa kikundi pale cha Bwawani, wakanitaka pale, nikawa mkufunzi alafu pia mwanachama vile vile.
eh, ndio,
Naendelea pale Bwawani mpaka nafikiri sijui tisini na ngapi ile, 92, nakumbuka 92 ikafunguliwa Melody, ikaanzishwa kundi la Melody Dubai.
ndio, ndio.
Mimi nikachukua likizo bila malipo, nikaenda Dubai, nikakaa kule, tukatoa toa nyimbo, halafu tukarudi hapa. Tukarudi hapa, tukawa tunapiga hapa, show zetu zilikuwa na nguvu, zilikuwa nzuri, watu wanajaa, ndo
Melody ilikuwa ya moto kipindi kile.
ilikuwa ya moto. Kwa sababu nakumbuka siku tunatoa album lazima kuweko na maandamano na bendera na nini na
Sana. Na mashio yanajaza kama yote.
ehe,
Kipindi kile Bi Rukia uko moto, lakini Bisihaba kipindi kile, Bi Mwana Hawa.
niko moto. Bi Mwana Hawa, Zuhura, tulikuweko wengi, Bi Aziza,
Ndio, kwa wingi wenu.
ndo hivyo ehe.
Ni kurejeshe nyuma hapo Bi Rukia, ulipoanzia Kacha, maana ulipotoka kule kuimba imba skuli unatuambia ukachukuliwa na Kacha, wakaona kipaji wakakuchukua Kacha. Pale Kacha unakumbuka nyimbo ambayo umeimba pale?
Niliimba moja sherehe za Muungano,
Ndio.
halafu nikaimba nyimbo, sikumbuki jina ile nyimbo, lakini baadaye nikaja nikaimba Kukupenda Sana.
Kukupenda. Hebu
Kukupenda sana ndilo kosa langu.
ndio kosa. Hebu tuimbie kidogo.
Kukupenda sana ndilo kosa langu, sitofanya tena, naapa kwa Mungu. Kidogo na flu, sauti yangu haiko safi.
Wacha, lakini ni nzuri kwa sababu una kipaji Bi Rukia. Nyimbo hii alikuwa mtunzi ni nani? Kwa sababu nyimbo ambayo inaishi katika masikio ya watu.
Nyimbo hiyo mtunzi mashairi nakumbuka alikuwa Maalim Mohamed Ahmed ndo alotunga hiyo.
Ndio.
Music nafikiri mzee Saidi Mwinyi, nakumbuka kama hivi.
Ndio alokutilia muziki hapo. Ndio. Na nyimbo ambayo umeimba ile ya Muungano, hebu tukumbushe kidogo, mtazamaji anataka kuijua ni nyimbo gani ambayo ya Muungano ulioimbia pale Culture.
Sikumbuki.
Uikumbuke.
Sikumbuki.
Ulipotoka hapo Culture ukapita pita ukaja zako Melody Marekani huko.
Hapana, Malindi.
Malindi. Ulipotoka Malindi ndio ukaja zako Melody Bwawani, alafu ukaja zako Melody ndio ulipomalizia.
Bwawani. Melody tena ndo ikawa ndo klabu yangu ya mwisho, yani kuhamia hamia.
Ehe. Ndiyo. Hapa Melody ndo pakawa pamoto kipindi kile, Melody iko vizuri sana na Melody ikaanzia hapa, lakini na kumbukumbu kidogo ikamalizia kule Dar, si ndivyo eh?
Pamoto hapo ndo nimetoa nyimbo nyingi sana. Ndio.
Ehe, sasa pale hebu tuambie, naamini pale ndo ulipoimba nyimbo nyingi. Unazikumbuka nyimbo ambazo umeimba pale na zikafanya vizuri haswa, ukasema hapa najivunia sana yangu?
Kwa kweli Melody nimetoa nyimbo nyingi na Nadia Falsafa pia nimetoa nyimbo nyingi, lakini Melody zilizidi nyingi sana kwa sababu mimi katika album tulikuwa tunatoa album mbili, katika album mbili mimi nacheza kote.
Ndiyo. Ndiyo.
Album number 1 na number 2 lazima itakuwemo tu nyimbo yangu.
Ehe, ndiyo, ehe. Nyimbo ambayo mwenyewe pengine ukienda kwenye show kama unataka kuiimba hivi unaiimba vizuri zaidi ni ipi?
Mimi kusema kweli, kwa sababu mimi mwenyewe hasa mapenzi yangu mimi ni nyimbo za mapenzi.
Mm. Kwa hiyo Bi Zuhura mapenzi, Bi Rukia mapenzi yamelala.
Birukia. Wallahi sijui, lakini mimi napenda kuimba nyimbo za mapenzi na tena naziimba kwa feeling zote, manake mimi napenda, sipendi nyimbo za mipasho.
Ndiyo,
Kwa hiyo mimi napenda nyimbo za mapenzi sana, yani sana sana.
ndiyo.
Na halafu pia walikuwa wananipatia, kwa sababu kwanza mimi nilikuwa nyimbo zangu kusema la haki ni za kazi zote, kila mtu anazikimbia.
Mm, mm, mm.
Mpeni Rukia.
Wanataka mipasho vidole juu.
Ehe, mpasho, nyimbo nyepesi, mimi ndo nabebeshwa mizigo.
Mm, mm.
Sasa mpaka jamani, mizigo mpeni punda abebe. Yani ndo mimi.
Eh,
Mwingine aka sitafuti pumu mimi.
mm,
Mpeni yeye naimba.
mm.
Mpeni yeye naimba. Nyimbo nyingi sana.
Hebu tuimbie nyimbo moja ya kimahaba haswa hiyo, yaani unajua mwenyewe nyimbo hii nikiimba, kama baba pale anaangalia TV anasema ah, Rukia pale aliimba. Eh,
Nyingine itakuwa nimesahau sahau mashairi, lakini nyingine zipo.
japo kiduchu tu tupe.
Habibi lomri habibi, habibi lomri habibi, ni nuru na neema maishani mwangu ya habibi. Sauti yangu haiko vizuri na flu.
Ya Habibi Nuru hiyo.
Ehe, halafu kuna nyingine nitakuimbia imbia tu hata chorus itatosha eh?
Mm, ndio.
Ana bahibak ya habibi, mimi na wewe ni wangu habibi. Ana bahibak ya habibi, niamini mpenzi wangu, zaidi yako hakuna, zaidi yako hakuna habibi.
Ah, naambiwa habibi, zaidi yako hakuna. Yaani inatakiwa ukipenda ujiamini.
Alafu kuna love letter.
Aha. Jamani, Bi Rukia huyo. Aha.
Kuna love letter, kuna love letter, kuna promise me, kuna ngoja nyingine nikikumbuka nitakwambia.
Nasoma mi hapa. Aha. Mm.
Kuna andikalo Mola.
Ndio. Ndio. Andikalo Mola. Aha.
Andikalo Mola,
Mhm.
Huwa halifutiki.
Limekwisha kadiriwa, halifutiki.
Aha.
Yani
Hatari. Bi Rukia, unajua mimi ni miongoni ambao ninapenda sana nyimbo zako, ndio maana hapa nakuchokoza chokoza ili uimbe nipate kuburudika. Ni miongoni mwa watu ni shabiki wako yani.
Oh, promise me.
Aha.
Oh, much love.
Wacha.
Oh, promise me much love. Ni ahidi niwe wako. You will be mine forever.
Mtazamaji wa Sunet TV, hapo awali nilikwambia kama leo niko na msanii nguli wa mziki wa taarabu kwa maana ya nguli, na hapa tupo na tunzo mbalimbali ambazo ameshawahi kupatiwa hapa visiwani Zanzibar. Nyingine umepatiwa wapi mama? Nyingi.
Moja ndo nimepatiwa hii hapa, ndo nimepatiwa Dar es Salaam. Ah, mbili, sorry. Mbili nimepatiwa Dar es Salaam. Kuna moja ile pale nimepatiwa Dar es Salaam na hii hapa.
Kwa hiyo umepatiwa Dar es Salaam na hapa Zanzibar tu.
Na hapa Zanzibar.
Haya, tupo na tunzo mbalimbali. Hizi ni miongoni mwa tunzo tu ambazo zipo, ila baadaye utaziona tunzo zake ambazo amepatiwa hapa visiwani Zanzibar na kule Dar es Salaam. Ni tunzo nyingi, kwa maana ni msanii nguli haswa, sijakosea kumpa jina la msanii nguli. Hapa ana tunzo ambayo ameikamata. Bi Rukia, hebu tuambie tunzo hiyo ni ya nini?
Hii tunzo ni ya mwimbaji bora.
Mwimbaji bora. Mtazamaji utaamini ya kwamba kama huyu ni nguli, ameshapatiwa mpaka tuzo ya mwimbaji bora katika tasnia hii ya taarabu. Lakini hapa mbele yetu pia kuna tunzo nyingine ambayo ni nzuri kweli kweli. Hebu tuambie Bi Rukia, hii tunzo ulipatiwa na nani na ni tunzo ya nini haswa?
Hii tunzo nimepatiwa Dar es Salaam.
Ndio.
Tunzo hii nimepatiwa na Nasah Crew, wale ambao wanashughulika na mambo ya kasida, wanafanya kasida kwa kila mwaka, lakini wanafanya kwenye sherehe za sikukuu ya sita.
Ndio.
Kwa hiyo nimekwenda nimeshiriki nao, hata mwaka huu pia nilishiriki nao vile vile, alhamdulillah.
Ndio. Kwa hiyo kwani ulishawahi kuimba kasida japo moja?
Nimeshiriki nao. Mimi nilikuwa mzuri wa kasida eti. Mashallah, mimi najua msomi Muislamu, lakini Uislamu wangu pia nimesoma.
Ndio.
Alhamdulillah, sio kama manake kuna Waislamu wamesoma lakini ngumbaru. Hawajasoma sijui ngumbaru, hawajui Qurani yao, lakini mimi alhamdulillah najua.
Ndio. Ndio.
Nimesoma, kwa hiyo na kule pia nilivyokuwa nasoma Dar es Salaam kule nimesomeshwa pia chuo na walimu wangu ndo walikuwa wazuri sana wa kasida, kina Mwalimu Abu, kuna ustadhi wangu Ustadhi Adam, wengi wengi sana wamenisomesha, na ndio maana wale wamepata kunibua. Maisha yangu kidogo yamerudi chini, na kwa sababu nimepata matatizo ya macho, na hayo ndio yameniporomosha kwa ufupi. Yameniporomosha vipi? Nimeumwa na macho badala ya kurudi. Nimeumwa na macho, nimekwenda hospitali kwa Waturuki kule Moroko, Dar es Salaam. Nimepelekwa kule. Nimekwenda kule, nimechekiwa macho, nikaambiwa macho yangu yameharibika. Sukari imeniharibu macho kwa sababu kuna kitu kama wanasema kama ile sukari kama ili imerishai katika macho yangu. Kwa hiyo wale madaktari wakanambia kwanza lazima tukuchome sindano kukausha yale maji maji ambayo kwenye macho. Kama si hivyo tutashindwa kufanyia operation na unaanza kuwa kipofu saa yoyote. Kwa hiyo hapa lazima sasa hivi ndio ujikaze. Sawa, nimejikaza kwa nilichokuwa nacho, kwa sababu sindano moja na kila jicho natakiwa kuchoma sindano mbili. Sindano moja nimechoma kwa 660,000, sindano nne nimechoma. Jicho hili sindano mbili, jicho hili sindano mbili, na kila sindano 660,000. Haya, nimekwenda kwenye, nimeuliza sasa operation wakanambia sisi tutakufanyia macho kwa ilivyo macho yako yalivyo, tutakufanyia operation kwa 2,000,000 kila jicho. Nikajitizama naona 2,000,000 sizimiliki kwa kweli. Ingelikuwa angalau 2,000,000 kwa macho yote mawili, lakini 2,000,000 kwa jicho moja, na natakiwa kufanyiwa macho yote mawili.
Basi kaondoka pale, nikawa tena ndo nalalamika, sijui itakuwaje kwa sababu pesa ndizo nazo hazinikidhi kufanya hivyo. Akatokezea mtu akanambia, mimi naijua hospitali nyingine ambayo pia inafanya vizuri kwa macho. Hospitali gani? Iko Msasani, na huyo dokta anaitwa Dr. Hassan. Basi nipeleke. Akanipeleka. Tumekwenda pale. Kusema kweli, ile hadithi ambayo nimepewa kwa Waturuki na yule dokta kanipa ile ile, hakuzidisha wala kupunguza kitu. Akanambia sasa, changamoto ilikuwepo kwako, inabidi ufanye operation mbili kwa jicho moja, kila jicho operation mbili. Ehe, lakini sasa mimi nitakufanyia pindi we mwenyewe ukiwa tayari. Umekubali? Nimekubali, lakini nijue gharama. Akanipa gharama pale, akanambia mimi nitakufanyia operation mbili kwa gharama za 1,500,000. Unipunguzie? Anambia lete 1,500,000 kwanza. Bahati nimekwenda, nitafanya nini sasa? Nimekwenda nikafanyiwa jicho la kwanza. Nimeanza jicho hili la kulia. Nikafanyiwa operation mbili. Operation yenyewe unachukua saa 1 na dakika 15 kwa jicho moja, kwa sababu ni mbili. Operation moja wa kuchana, wengine wa mashine ile, kwa sababu nilikuwa na mtoto wa jicho pia. Bali ya macho yangu kuathirika, lakini nilikuwa na mtoto wa jicho pia. Basi nikafanyiwa hivyo, nimefanyiwa, nikamaliza pale, nikatoka, nikakaa Dar es Salaam. Akanambia jicho la pili naomba usikae nalo sana. Kwa hiyo akanipa muda kama wiki mbili nirejee kufanya tena operation mwingine. Haya, nimerudi akanifanyia tena mwingine, akanambia nitakupunguzia kwa sababu nimemlilia sana, niko peke yangu, sina msaada, si hivi hivi. Akanambia nitakupunguzia, akanifanyia tena kwa 1,000,000. Unaona, akanifanyia tena kwa 1,000,000. Haya, nimemaliza kufanya nayo pia jicho la huku pia nimefanya operation mbili. Baada ya hapo kuna kwenda clinic, sababu kinachonisumbua kikubwa nimepata pressure macho hata sijatarajia.
Pole sana.
Ehe, asante. Na pressure macho, kwa hiyo yule daktari anataka kila tarehe mosi niripoti pale kazini, pale hospitali. Ananiangalia pressure yangu inaendelea vipi, na kanambia matibabu yangu yani yatakwenda kidogo kidogo, naweza kufika hata mwaka. Nitaona kidogo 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 ikiwezekana, lakini mganga mkubwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizo ndo changamoto zangu. Sasa hivi huu na mwezi wa 3 sijaenda kliniki
Kwa sababu zipi?
kwa sababu sina pesa za kwenda kliniki.
Na inagharimu shilingi ngapi?
Nikaenda hapa usafiri, nitoke hapa mpaka Dar es Salaam. Unaona, nikifika hapo nachukua usafiri na kwenda hospitali. Nikisha kufika hospitali, daktari inabidi nimlipe sasa hivi, hawezi kunihudumia tena bure, anihudumii. Ilikuwa ananihudumia pale kipindi kile cha operation, kwa sababu tayari nimeshazilipa zile pesa. Sasa nimeshindwa kwenda.
Gharama yani ukishafika huko kwa daktari labda shilingi ngapi?
Ye mwenyewe kumuona ni 45,000. Unamuona daktari 45,000. Sasa ukisha kumuona pale anakuandikia dawa, na dawa lazima mimi nichukue pale, siwezi kwenda kuchukua sehemu nyingine, lazima nichukue pale. Haya, kuna usafiri wa kutoka pale nikarudi hoteli, nakaa hoteli, ndio hivyo. Kuondoka hapo kuna usafiri ambao unanirudisha mimi kwetu hapa.
Zote pesa hizo.
Zote pesa hizo. Na nikitizama sasa hivi Yaani kama ndo nimejikwangua ile hakiba yangu yote, kwa sababu mimi nilikuwa nazo pesa alhamdulillah, lakini sio nyingi hivyo, lakini mamangu kaumwa, nimemuuguza mamangu, nimetumia pesa, shafahamu eh? Nimetumia pesa mamangu mpaka kafariki. Sasa ndo zimekuja changamoto zangu mie sasa. Kwa hiyo sina msaada, sina pa kutegemea. Tegemeo langu ni viongozi wangu. Au tegemeo langu ni serikali yangu. Kama wananisikia, wananiona, basi naomba msaada wao. Naomba msaada kwa marais wote wawili, kwa sababu bado nimeambiwa maendeleo ya kwenda kliniki yanatakiwa. Sasa fikiria mpaka leo nimeshindwa, mwezi wa 3 sasa hivi nimeshindwa kwenda kliniki. Inabidi sasa hivi zikimalizika zile dawa nanunua tu hapa hapa. Sijui naathirika vipi, kwa sababu daktari hajaniona mie mwezi wa 3 tena sasa hivi. Ila tu ndo nazifuata na hizo dawa zenyewe, na nyingine nazinunua nusu kwa sababu ni ghali dawa zake. Naweza kufika 70,000 mimi nanunua dawa za presha ya macho. Mbali huku mimi nina sukari. Nanunua dawa kidonge kimoja cha sukari, dawa ya sukari 1000. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa changamoto kwangu mimi, na hali ya kiuchumi sasa hivi haiko kama zamani, kwa sababu sasa hivi nimeshakuwa mbovu tayari. Shafahamu eh? Macho yangu ndio hivyo yanaona kidogo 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 kidogo, sihaba alhamdulillah, sijawa kipofu, lakini yanataka kulelewa kutokana na maneno ya daktari, yanataka kulelewa. Na kulelewa ni kwenda kliniki, nabadilishwa dawa, dawa za kuweka kwenye macho, dawa za kumeza, dawa za kuweka, dawa za kumeza kama hivyo.
Mimi nikupe pole sana Bi Rukia, ila Mwenyezi Mungu atakuafu na tumaini kupitia kipindi hiki. Viongozi mnatuangalia, serikali inatuangalia, wadau mbalimbali, wapenzi wa mziki wako, wafuasi wako ambao wanampenda Bi Rukia Ramadhani, changamoto zake hizo ambazo amezitaja anahitaji utatuzi kama alivyosema, ana miezi 3 kwa sasa bado hajamuona daktari, na anatakiwa kila mwezi amuone daktari kwa ajili ya uchunguzi wa macho yake.
Amin. Na kila tarehe mosi natakiwa mimi nimuone daktari, kila tarehe mosi. Nimeshindwa.
Kwako raha sijaona kwa mwingine.